Kabisa ilikuwa inasubiriwa, maandalizi kwa ujumla yapoje?
Maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, na inshallah tusubirie tu wasanii waje na vitu vingine viende kama tulivyovipanga. Nia yetu kwamba kukumbuka tulifanya nini na sasa hivi tuko sehemu gani, lakini kidhati kabisa wanajua mimi ndo baba wa Bongo Flava. Kama nimeanza 99 mpaka leo 2023, nini nifanye basi, na inshallah Mungu atatuonyesha nini tunakuja kufanya leo. Lakini nashukuru nyinyi kwanza kwa kuja kwa wingi, lakini vile vile nashukuru wasanii wote watakaokuja kusupport hili jambo, ili mradi twende sawa sawa.
Mkubwa, leo ni siku yako special kabisa na ni siku ambayo umeleta nyumbani kabisa Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam. Nashukuru. Sawa.
Labda Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia vyombo vya habari, unatamani uambie nini tangia uanze mziki mwaka 1999 mpaka leo?
Naam. Naam. Naam.
Una kitu gani special?
Special kwanza niwaambie niwashukuru, manake bila wao mimi nisingekuwepo hapa sasa hivi. Kwa hiyo ule uimara wao, ile kunihamasisha, ile kusema mkubwa nenda tu. Tena nashukuru sana, kwanza niwashukuru sana serikali na sana nashukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu. Yaani kikubwa yeye tangu alivyotangaza nchi yetu, alivyofanya hayo mavideo, alivyofanya hayo mamovie, leo tunaonekana katika dunia nzima. Kwa hiyo la msingi kwanza niwampongeze yeye, lakini nipongeze na wasaidizi wake, waziri mkuu. Mimi ndio kama baba yangu, manake yeye ananisupport sana na ananipa ushauri sana. Kwa hiyo kwanza niwashukuru. Lakini vivyo niwashukuru wananchi kwa ujumla, watangazaji wa Tanzania nzima. Maana mimi ukiniambia redio na najua mpaka huko karibu, yani tuseme karibu na Burundi huko mimi najua kama kuna redio inaitwa Kuzera, kuna redio, kuna yani kona zote za Tanzania mimi najua. Kwa hiyo la msingi nashukuru mwendo kuanzia 99 mpaka leo wamenisupport sana.
Leo tunaamini kwamba burudani itakuwa kubwa sana na tunaamini kwamba Mbosso atakuwepo hapa, Aslay atakuwepo hapa.
Nashukuru. Mbosso atakuwepo, Aslay atakuwepo, Juma Nature atakuwepo, yani hivyo watakuwa wengi.
Nikizungumzia Yamoto Band kwa maana ya new Yamoto na Yamoto original ile ya zamani kabisa yenyewe, kwamba leo Aslay anapata nafasi ya kuwasikiliza na kuwaona vijana wakiperform.
Naam. Sahihi.
Vijana watamuonyesha kitu gani cha tofauti ambacho kinaweza kumhamasisha labda siku moja akaamua kusema brother, baba mimi narudi bana.
Unajua msanii ndo anajua nini afanye. Wewe meneja unatakiwa umwandae msanii kwa kila kitu. Lakini jukwani sasa unamwachia yeye ndo kazi yake. Siwezi kumwambia ya sio kama refari, kama kocha mpirani, wewe ukipiga huku. Unaangalia tu sasa nini wanachokifanya.
Mkubwa, nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako baada ya Aslay kuzungumza tofauti kuhusiana na ile Moto Bendi, na tunajua upande wa Aslay kwa wasanii tumepata kusikia kile ambacho amekizungumza baada ya ile kundi kuvunjika.
Sahihi.
Sasa kwa upande wako leo ni siku adhimu ambayo tunaweza kushuhudia ama kusherehekea kwa siku ya leo, labda nini ambacho unaweza ukatuambia kutoka kwako sasa baada ya ile kundi kuvunjika? Wasanii wameongea kwa upande wao, je, kwa upande wako nini ambacho unaweza?
Yaani labda mimi niseme, unajua mimi mzazi afu mimi ni mlezi, yalopita yote tuwafukie, tunaanza na mapya.
Mkubwa Fella, kwa kipindi cha miaka 30 umekuwa muziki wenu umekuwa una hit sana, lakini sasa hivi fursa za online tunaona wasanii hawazitumii ipasavyo. Hili unalizungumziaje?
Mimi naamini kwamba naona kwamba wao wenyewe wasanii watakuwa bado vichwani mwao hawajajua nini maana internet. Lakini kiukweli tangu zilipokuja TV hizi ndio zinatakiwa zipatikane urahisi wa wao kufanyika kwenye kazi zao, lakini mtu akiwa anadharau media hizi ndogo, basi yeye atakuwa labda ana kitu chake anachokitegemea. Lakini dhati kabisa mimi naamini hivi vifaa vyenu, hizi TV zenu ndio TV sahihi za kuonyesha wapi tunakwenda.
Tumeona umezigaragaza nchi 53 na kuibuka kidedea kuwa meneja bora katika sanaa hii.
Naam.
Unaizungumziaje nchi yako? Lakini pia inaonekana kwamba kwa Tanzania hii tunzo hizi mara chache sana kuzipata. Nchi za nje ndio mara nyingi unakuwa unaibuka kidedea. Nini hasa unaiambia serikali ya Tanzania? Nini hasa unaiambia sanaa?
Ndio maana ni mwanzo nilitanguliza kusema namshukuru Mama Samia Suluhu tangu alivyoingia kwenye madaraka hii miaka yake miwili, na mimi ndo nimepata tuzo miaka hiyo miwili. Kwa hiyo imetangazika vizuri, na hata leo nimepata tuzo mfano za Zikomo, lakini watasema alopata nani? Said Fella. Said Fella katoka wapi? Tanzania. Tanzania ndo kuna mlima Kilimanjaro, Tanzania ndo kuna Ngorongoro, Tanzania ndo kuna Mikumi, Tanzania ndo kuna kata yangu ya Kilungule.
Mkubwa Fella, kuna tetesi kwamba unakataa show za 500,000.
Swali la
Hizi zina ukweli ndani yake?
Nini?
Kuna tetesi kwamba unakataa show za 500,000. Hizi zina ukweli ndani yake?
Mimi sijaelewa hilo swali.
Mkubwa, swali letu
Yaani anasema hivi, yani swali lake anauliza kwamba huwa unakataa show za 500,000?
Kuna ukweli ndani yake au ni tetesi tu wanazungumza?
Sasa show hiyo mimi nafanyaje?
Hapana, ikiwa wewe ndo mtu wa management Wasafi pamoja na TMK kiumeni kwa wasanii wako, je, leo hii mtu akiamua kwamba mimi nataka watu waje kwangu wafurahi ili Said Fella kutoka naye ndo ana management.
Kwa 500,000 uongo, muda ushaenda.
Okay. Na
mkubwa, swali la mwisho kabisa. Kati ya mashairi ambayo ashai kuimba Harmonize amekuambia nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale.
Hii
Ukisikiliza kama ni dongo limeenda kwako, unaweza kuzungumza nini kama mkubwa mbele ya
Ametoboa?
mkubwa
mkubwa na Tale?
Kwani nyinyi mmeanza kumjua, mmemjulia wapi?
tumemjulia Wasafi.
Nashukuru, pigia mstari.
Ngoja ngoja, mwisho kabisa ngoja. Sikiliza, nataka nikuambie kitu kimoja Mkubwa Fella. Mimi kama Mtanzania ambaye napigana kwa ajili ya wasanii wangu, sawa. Leo hii mimi niliweza kuandaa show South Africa, nikawa naweza kuandaa show South Africa, lakini leo hii mimi nikiwa sehemu kama hii nikimwona Mkubwa Fella amepokea tuzo, na mimi niliweza kuandaa show South Africa kwa nguvu zote ili kuweza kudumisha usanii wetu wa Kitanzania na nia moja ambayo tulikuwa nayo. Je, unasemaje kwa mimi chipukizi ambaye ninayeanza sasa hivi?
Sijaelewa swali lako.
Kwa mtu promoter chipukizi, maana yake promoter chipukizi ambaye anakuja kwenye game.
Swali limekuwa maelezo sana. Unawazungumzaje wa promoter chipukizi ambao wanajitokeza sasa hivi kwenye game
Hilo ndo swali.
na wanaokufananisha na baadhi ya mameneja ambao wamekuja sasa hivi?
Chipukizi ni swala lingine, na sisi mameneja wa siku nyingi swala lingine. Kama unajitahidi kweli, mimi naamini unapaswa kupata tuzo ukijitahidi kweli, tuone jitihada zako. Lakini ukiniambia kama uliandaa tu South Africa alafu umerudi hapa, sijaona chengine chochote kusema kutoka kwenye mkono wako, bado afanye mazoezi.
Mkubwa, tukutakie jioni njema yenye baraka tele na Mwenyezi Mungu akuongeze, kila kitu kiende sawa.
Nashukuru. Poa.
Thank you.